Aje aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Diamond na Wema Sepetu. Diamond bana na Wema Sepetu kupitia app ya Mange Kimambi ameposti na kuuliza wadau ni kapu ipi ya Diamond ambayo ilipendwa na watu wengi bana. Inaonekana kama hapa Wema Sepetu ameshinda kwa asilimia 90 bana, kwa sababu Mange Kimambi aliuliza ni kapu iliyopendwa zaidi, kapu gani iliyopendwa zaidi, lakini akaandika asilimia 90 ya komenti zote ni Wema na Diamond. Asilimia 90 ya komenti ni za Wema na Diamond. Unaona, anafuata Zari, anafuata Tanasha, Hamisa, Jokate, Penny, ndo hao waliokuwa wanafuata za Wema Sepetu, ZARItheBossLady, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Jokate Mwegelo, DC huyu, unaona Penny na Penny bana ndo alikuwa anafuata bana. Ni kapu gani ambayo imependwa na watu wengi katika mahusiano ya Diamond Platnumz, yani Mondi kama Mondi Simba bana. Wadau walikuja wakashusha komenti zao na kushare mawazo yako na kuzungumza vitu mbalimbali. Huyu alizungumza hiki, huyu si unajua zile, huyu alizungumza kile, lakini huyu hapa alianza kusema ya kwamba ila Watanzania sisi kiboko, sisi, yani, ila sisi Watanzania sisi ni kiboko, hatujampa kura Diamond na Hamisa wakati hatujawahi kuwaona publish, yani hatujawahi kuwaona hadharani pamoja kama wapenzi. Hatujampa kura Diamond na Hamisa bana, Hamisa Mobetto wakati hatujawahi kuwaona public, unaona pamoja. Penny tangu enzi zile haikupendwa na watu kapo hiyo. Yani Penny huyu sasa ndo ameshika mkia kule, amekuwa wa mwisho tangu kipindi kile haikuwahi kupendwa. Huyu anasema Love Queen, unaona. Lina Shayo huyu anasemaje, ambaye alikuwa na dai bila umaarufu Wema peke yake, hao wengine umaarufu na pesa, ambao alikuwa yupo na Diamond, afu Diamond hakuwa maarufu, alikuwa ni Wema Sepetu bana. Walikuwa na furaha sana, dunia nzima ilisimama kwa ajili yao. Na unaonaje timu Zari sasa? Unaonaje timu Zari? Walikuwa na furaha, huyu ni timu Zari. Dunia nzima walijua, dunia nzima walijua. Wanabe huyu anasema hivyo, dunia nzima walijua. Diamond na Wema miaka buku, Diamond na Wema miaka buku, wanarudiana dai atakuwa juu juu mawinguni, wanarudiana Diamond atakuwa juu mawinguni. Kweli kabisa, Wema na Diamond wanaendana bwana, Mungu afanye wepesi tu. Kweli kabisa, Diamond na Wema Sepetu wanaendana. Ngoja na mimi ni komenti tu hapo, big yes. Unaona Dai na Wema Sepetu, Wema Sepetu fire. Unaona bahati, mbona hujaweka pesti tuone wamepishana na ngapi ngapi, wamepishana ngapi ngapi. Lakini Zari na Diamond couple ilisumbua East Africa na dunia nzima. Zari na Diamond couple hiyo ilisumbua East Africa na dunia nzima bana. Lakini Hamisa na Diamond we are never couple, walikuwa wanakulana kisirisiri tu. Lo, Hamisa na Diamond ilikuwa sio couple, never a couple. Unaona walikuwa wanakulana kisirisiri tu. Huyo amesema hivyo, Hamisa na Diamond walikuwa wanakulana kisirisiri. Yes, we not team Wema na Diamond. Unaona yeye yupo kwenye team, lakini Wema na Diamond Platnumz waliendana sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, la Zari ni mwanamke mmoja ambao kapu ilipendeza sana, ndio maana Diamond bana aliamua kuzaa naye watoto. Tuache unafiki na kupendelea kisa huyu ni Mtanzania mwenzetu. Sawa, Wema ni mzuri, lakini kwa Zari da we acha acha acha. Afa akasonta, yani acha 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 akatusonta. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Wema Sepetu alikuwa ni pisi ya Diamond afu alikuwa na nyota ya pesa. Wema Sepetu ilikuwa ni pisi ya Diamond afu alikuwa na nyota Ya pesa. Wema Sepetu huyo bana, ilikuwa ni pisi ya Diamond, afu alikuwa na nyota ya pesa. Lakini huyu hapa Jokate naye da, hapana. Jokate naye da, hapana. Unaona huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ZARItheBossLady alikuwa ni mwanadada ambaye amechaguliwa kuwa mke wa Mondi, lakini sema Mondi hafai na wala hafai na wala hafai tena. Sidhani kama atakuja kupata mwanamke kama ZARItheBossLady. ZARItheBossLady bana ni mwanamke ambaye ameinspire watu wengi, amemtambulisha Diamond kimataifa. ZARItheBossLady ni mwanamke ambaye amemtambulisha na ni Diamond kimataifa. Hivi ni kweli ZARItheBossLady ni mwanamke ambaye amemtambulisha Mondi kama Mondi kimataifa? Lakini huyu hapa alikuja na kusema ya kwamba naona Wema Sepetu toka aachane na Mondi. Naona Wema Sepetu toka aachane na Mondi, michongo ilibuma. Hakuwahi kufuatiliwa tena kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapo aliyekuwa na nyota sio Wema Sepetu, ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa anatumia nyota ya Diamond Platnumz bana. Unaona? Huyu anamaanisha hivyo, Wema Sepetu alikuwa anatumia nyota ya Diamond Platnumz bana. Huyu alikuja na akasema kabisa Wema na Diamond wanaendana bwana. Kabisa Wema na Diamond wanaendana. Lakini huyu hapa alikuja na kusema kwamba Penny huyu alikuwa anajisikia ndio maana hakupendwa. Alikuwa anajisikia ndio maana hakupendwa. Ni mtu wa mwisho kwenye maex wa Diamond wote hawa watano, ambaye ni Zari the ni sita. Wema Sepetu, ZARItheBossLady, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Jokate Mwegelo na Penny. Unaona? Wa sita huyo. Alikuwa anajisikia ndio maana hakupendwa na watu wengi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba umeonaje hiyo video? Umeonaje hiyo video? Walivyokuwa wanacheza? Wamependeza, wamependeza. Wamependeza sana. Unaonaje hiyo video walivyokuwa wanacheza? Unaona? Wamependeza sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema bana, Wema Sepetu ni moja ya wanawake ambao walikuwa wanatakiwa kuishi na Diamond. Diamond huyu ndo alikuwa ni mke. Huyu ndo alikuwa mwanamke mzuri. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ZARItheBossLady, acheni unafiki. Team Zari mko wapi? Acheni unafiki. ZARItheBossLady, acheni unafiki. Team Zari mko wapi? Team Zari vipi? Mbona siwaoni? Siwaoni mkikomenti. Lakini huyu hapa alisema Hamisa Mobetto na timu yake Chari. Hamisa Mobetto na timu yake Chari. Kama unavyojua timu ambazo zinasumbua sana ni timu Zari na timu Hamisa Mobetto bana. Lakini Chari anasema ni Chari bana. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba vipi tena jamani, vipi wajomba, inakueje, ni aje, ni vipi? Hapa ni Wema Sepetu tu. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, endelea kushare na sisi makomenti hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Unaona bana? Weka komenti yako hapo chini, ni kapu gani ambao wewe unaikubali ili tuweze kushare mawazo. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Amen.